Ni kwamba baadhi ya viongozi wa eneo la Ukambani wamedhamiria kufanya kazi kwa pamoja na serikali kwa lengo la kudumisha umoja na ustawi wa eneo hilo. Wakiongea mjini Mwala katika kaunti ya Machakos, viongozi hao walisema misimamo tofauti ya kisasa ya kisiasa imesababisha migawanyiko miongoni mwa viongozi ambayo imeathiri maisha ya jamii. Wakiongozwa na mbunge wa Matungulu Stephen Mule, viongozi hao walisema maslahi ya wakazi wa eneo hilo yatashughulikiwa vyema zaidi iwapo viongozi watashirikiana na serikali iliyoko mamlakani, kwani hakuna dalili kwamba kutakuwa na uchaguzi mkuu mwingine kabla ya mwaka 2027.
Pesa yao. Niliona mtu amepost kwa group ya wabunge wote the 349 akasema adhoni maitu bame yuvo ngui.
Oh, yes.
They know what they are doing. So msijali, we must have a meeting point. And that meeting point will be sweeter.
Sisi tumefurahi kuona watu wote wameshikana, watu wa siasa wa mlengo ingine hii, sisi wote tumeshikana tumalize hii. Kwa hivyo mtu aseme Wakamba hatuko pamoja. Wakamba tunaachananga watu wakati ya siasa. Ni vile tu ile kula mingi Wakamba ilienda opposition, iko outside the government, lakini sasa hivi kuna negotiation, tutawasongea mahali waingie mahali.
Hatutakubali tena kukaa nje ya serikali. Jamani, hata kama umezaliwa wapi, haki tumesuffer. We've really suffered. So let's join hands with the president. Sisi tulikuwa na Gawaya, hakuna chenye hatukuona, lakini tunawaita sahi, kujeni. Na sisi tuko tayari kuwasongea, tuko tayari kukula na nyinyi, angalau Ukambani tuungane, tuwe kitu kimoja, tulete maendeleo na nchi yetu ibarikiwe.